Hakuna mwananchi yoyote kuhamishwa kwenye shughuli zake alizokuwa anazifanya pale ndani. Tunajua kwamba kuna watu wamelima mazao ya kudumu. Kuna bwana Show ana mkonge wake, kuna shamba lingine zaidi ya ekari 300 na kitu lina mkonge, kuna mwananchi analima kwa kumwagilia. Kila mmoja, hakuna atakayebuguziwa kwenye eneo lake. Kuna mtu akwenda kumkamata kumweka ndani kwa sababu anauza shamba. Niseme tu kwamba nimefanya ziara wilaya ya Kilosa na ziara yangu ni mahususi kufuatia maagizo ya serikali na hasa maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na nishukuru sana maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia nishukuru kazi nzuri ambayo imefanywa na viongozi wetu ngazi ya wilaya. Nimekwenda katika kijiji cha Ironga, kumekuwa na mgogoro wa wananchi juu ya kupewa ekari 1000 katika shamba la ASA, na mgogoro unahusu wamege watu. Wananchi wanataka sehemu nyingine na ASA wanataka sehemu nyingine. Nimeshaagiza kwamba kesho asubuhi wataalamu wa ASA pamoja na halmashauri na mkuu wa wilaya pamoja na kamishna wa ardhi tukutane ofisini tufanye maamuzi, wananchi waweze kupata ardhi waendelee kama ambavyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishakwisha kuagiza. La pili, nimekwenda katika kijiji hiki cha Chanzuru. Kumekuwa na mgogoro wa shamba lenye ukubwa wa ekari 1598. Maagizo ya Mheshimiwa Rais kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ekari 1000 karibia na 200 wakabidhiwa wananchi, zipangwe zifanye kazi kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Lakini ekari zenye mkonge 353 akabidhiwe Bwana Raiza afanye shughuli za mkonge. Na la mwisho ni swala la shamba ambalo linalima mkonge na Bwana Shaw, naye akabidhiwa afanye shughuli za maendeleo. Sasa kuhusiana na eneo la Chanzuru, iko hoja ambayo imejitokeza juu ya ekari 353 kwamba huenda si zote zina mkonge na wananchi wamekuwa wakilima kwenye eneo hilo. Nimewaelekeza wananchi wa Chanzuru kwanza wapokee maelekezo ya serikali, maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi nimeyachukua ya kwao naenda kuyafanyia kazi ili tuweze kuhitimisha jambo hili. Na mwisho nimekwenda kwenye kijiji cha Mvumi. Katika kijiji cha Mvumi wananchi walikuwa wanakodishwa shamba lenye ukubwa wa karibia ekari 300 400. Wanalima mpunga na wanalipishwa shilingi 100,000 kwa ekari moja. Nimepiga marufuku na nimeshaagiza shamba hilo ligaiwe nusu, 50% liende kwa wananchi wapewe walime awe mashamba ya kwao, na 50% baki kwa ajili ya mwekezaji aendelee kulima katika hilo shamba. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi wa Kilosa, viongozi, waheshimiwa madiwani, kamati ya usalama ya wilaya na mkoa kwa namna ambavyo tumeshirikiana kwa pamoja, na nimewaahidi kwamba yale ambayo tumeyachukua tutaenda kuyafanyia kazi ili wananchi waweze kupata maendeleo na serikali yetu itimize ahadi iliyoahidi mwaka 2020 wakati naomba kura, na kuendelea kumwamini Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Lakini kipekee nikushukuru wewe, lakini pia niwashukuru wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kilosa, lakini specifically kamanda wa TAKUKURU wilaya pamoja na OCD. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna tatizo kubwa sana la ulishwaji wa mashamba katika wilaya ya Kilosa, na nikuombe tu kama unavyoendelea kunipa sapoti mkuu, nikuombe uendelee kunipa sapoti zaidi, kwa sababu ipo taratibu ambazo au tabia ambayo imezuka. Ukimweka mtu ndani huku anakimbilia juu, si ndivyo eh? Sasa anapokimbilia juu anadhani ndio kakwepa matatizo, lakini mkuu aliyekimbilia juu nimrejesha. Na nikushukuru sana, na nikupe taarifa kwamba yule ambaye tulimweka ndani tumemtafuta miezi miwili, alimlishia na si mwananchi mmoja, alishia mwananchi mmoja kule Tindiga. Thamani ya mazao baada ya tathmini ilikuwa milioni 2,800,000. Lakini kila tunapomtafuta mara anasema leo niko Dodoma, kesho Mvomero, kesho kuta yuko Sumbawanga. Hasemi kama yupo katika eneo letu. Kumbe ni mkazi wa kijiji kitongoji fulani kinaitwa Kisiwani, kipo kata ya Kilangali. Baada ya yeye sisi tulitoa siku 7 za wafugaji kuwalipa wakulima pesa zao. Baada ya zile siku 7 akamtafuta yule mkulima.
Akafanya naye mazungumzo ili alipe zile fedha 2,800,000, lakini akamwambia angelipa 200,000 tu. Sisi tulimwambia we kubali, we jifanye unazo tu, we kubali tu. Akakubali kulipa 200,000. Alipokuja akamtuma shemeji yake akaja kulipa zile fedha. Kwa hiyo alipomtuma yule shemeji yake, kwa sababu ni mtu tunamtafuta siku nyingi, sisi tukamtia ndani, mimi na OCD na kamanda TAKUKURU, kuonyesha kwamba huyu ndio mtu tunayemtafuta. Lakini wenzie walikimbilia huko juu. Lakini nakushukuru sana, Mungu akubariki sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sasa baada ya kumweka ndani yule shemeji yake yule mfugaji, kilichotokea ni nini? Sasa wenzake huko anamwambia, mzee, ulimtuma shemeji yako akaekwe ndani. Kwa hiyo ibidi atafute fedha, na nikwambie Jumatatu 2,800,000 zililipwa kwa mkulima, na mkulima ameendelea na maisha yake ya kawaida.
Migogoro ya mipaka hii kwa kweli inatuaibisha, sio sifa nzuri. Mtu yeyote akiingia mkoa wa Morogoro, kitu cha kwanza anachoambiwa ni migogoro ya ardhi, migogoro ya wakulima, migogoro ya wafugaji. Kwa kweli hili swala ndugu zangu linatuaibisha kweli kweli. Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hatua anazochukua, na mmeona hapa tayari ameshachukua hatua, na huu ndio mwelekeo mzuri. Na mimi nikiwa kamanda wa polisi wa mkoa nitamuunga mkono 100%. Atakachosema mimi nitachukua hatua, na hata kama ni viongozi. Kuna maeneo mengi tumepita, inaonekana hii migogoro inasababishwa na viongozi. Mimi sitamwacha kiongozi hata mmoja, sitamwacha kiongozi hata mmoja. Kama ni kiongozi ukijihusisha katika makosa ya jinai, ujue kabisa mimi nitakunyakua. Kuna masuala ya elimu, tunajenga majengo ya shule, tunanunua madawati, watoto wetu wasome. Pesa zinatengwa kwa ajili ya elimu, watu wanaiba. Tunapeleka mabati, watu wanaiba. Inakuja miradi ya serikali, miradi ya kumwagilia, zinakuja pampu, watu wanaiba. Tunapewa huduma, pikipiki zinaletwa ziwasaidie watu kuweza kuzalisha, watu wanaiba. Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema ni hatari sana, na nitachukua hatua kali sana. Safisha safisha, uhalifu Morogoro, washa.